Wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji na msikilizaji mwenzi wa runinga ya Kaka, hujambo na karibu. Mimi wako Manani Kaka. Ina runinga unayoipenda na unayoenzi, japo hatuna mfasiri wa lugha ya ishara, lakini itabidi tu tuende na hali iliyo kwa sasa. Yaliyomo ni yafuatayo: kuzorota kwa uchumi, uharibifu wa barabara, ukosefu wa maji, ukosefu wa usalama, kilimo na ufugaji, mwanaume bomba, na hapo baadaye tutakuwa tunapata michezo na riadha. Na kuzorota kwa uchumi ni jambo ama ni suala ambalo limeleta uhasama baina ya jamii mbili ambayo ni Kenya Kwanza na Azimio, huku Azimio wakilalamikia upandaji wa uchumi na hali mbaya ya nchi, wakisema kuwa ushuru umeongezeka kwa asilimia juu zaidi na Wakenya wanateseka kutokana na hali hii mpya. Wacha tupate mengi kutoka kwa Stephen Leto.
Now this economy is taking us very badly. How can we be paying tax in order to live in houses, yet we are living in this flabbergasted house? We need to have something worth it. We need to see things with our eyes. Hii uchumi bwana inatupeleka vibaya. Ati tulipe tax. Tunalipa tax ya nini? Inatusaidia nini? Mimi ndaishi kwa nyumba ama ndaishi kwa chakula? Ndatumia chakula kuishi ama ndatumia nyumba kuishi? Hii kitu hai make sense at all, at all, at all. We need to have something that is good. This economy inatupeleka pabaya. We need to say something that is worth it. Nothing is going on. Tunateseka. Huyu ni Zakayo bana amepandisha ushuru bana, tubambi.
Naam, ni hali hiyo mpya ya wakazi wa humo ambapo wanalalamikia hali hiyo mbaya ama tatanishi ya ulipaji ushuru, wakisema kuwa wanataka kuona majumba hayo yanajengwa na yanajengewa wapi na nani na yanapewa nani? Ni swali tu ya baadhi wakazi wa humu. Kwako studio kaka. Shukran Steven Leto kwa habari ulizotupa. Kwingineko ni kwamba uharibifu wa barabara na ukosefu wa maji ni jambo ambalo limeleta tatizo la usafiri katika kaunti ya Kajiado. Wakazi huko wakilalamikia hali mbaya ya barabara na ukosefu wa maji, kwamba kila shughuli zao za kila siku haziendi jinsi wanavyofaa. Wacha tupate mengi kutoka kwa Gatete Njoroge.
Mwenzangu, hii eneo barabara ni mbovu kwa sababu bana, tulipata tulichagua waheshimiwa ambao wanaweza tulijua kwamba watakuja kutusaidia kujenga barabara hii, lakini unapata ya kwamba hawakuja kufanya chochote. Maana unapata hii barabara ni mbovu, ina mitaro side zingine, gari kupita eneo hili ni ngumu. Unapata mtu amefungua duka mahali pale, anauza vitu vyake vya kunywa kama vitu za kukula kama mandazi. Unapata kama gari ikipita hapa inachapa vumbi, vumbi inaendea chakula. Lakini ningeomba tu serikali ama wenye tulichagua waweze kuchukua mkondo wa kutengeneza barabara hii, wakaweze kutuwekea lami. Kwa maana hii vumbi hata watoto wetu wakienda asubuhi shuleni, mtoto akirudi jioni ni mgonjwa sababu ya homa ama ameambukizwa na ugonjwa uliotokana na vumbi hii. Na sasa ukipata side zingine unapata hatuna mitaro, wanafaa tutengenezee barabara pia waweke mitaro ya kupitisha sewage. Unapata kutoka eneo la mahali maduka zile kubwa ziko ama kichinjioni, wakiachilia maji yao chafu yanapita kwenye barabara, yanapita, hakuna mitaro mizuri. Ukipata ukiangalia hata kama mahali hapa hivi unaona ya kwamba maji yamegwama mahali pamoja, yanatoa uvundo ule mbaya zaidi. Sasa ningeomba tu serikali ikachukulie mkondo ama ikalete wafanyikazi wa kutufanyia kazi hii, wakutengenezee barabara, kutengenezee hii eneo bana. Na ni hayo tu, maana mimi ningeomba tu serikali tuchukulie mkondo.
Naam, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ni misemo tu iliyosemwa na baadhi tu ya mababu zetu, lakini sasa inaonekana yenye maana zaidi. Wakazi hao ambao waliambiwa wachague viongozi ambao watawasaidia, lakini wakachagua viongozi wenye pesa, viongozi wenye mali na viongozi wenye tamaa. Sasa barabara hii imebaki tu kuwa kame, bure, haina chochote wala lolote. Vumbi kimetanda. Wafanyikazi wa kaunti hawafanyi kazi yao. Lakini swali ni je, ahadi ikiwa ni deni itatimizwa au la? Kwako studio. Naam, shukran Gatete kwa habari ulizotupa katika mji wa Kitengela. Na tukikwamia hapo ni kwamba wakazi wa mtaa wa Nonkopir katika mji huo huo wa Kitengela wamelalamikia hali mbaya ya ukosefu wa usalama katika mtaa huo, wakisema kuwa watoto wadogo wanatekwa nyara, wanafunzi wanabakwa, mifugo kuibiwa na hata mali kuporwa. Swala hili limepelekwa katika afisi za kaunti ili kutatua ni jinsi ipi wataweza kuhakikisha usalama upo katika mtaa huo. Hassan Mugambi ana mengi zaidi.
Bwana, hali ya usalama hapa hivi imetorora. Hmm? Ng'ombe zinaibiwa. Saizi tunakunywa strungi bwana. Kwanza tunakunywa chai tikni. Sasa ng'ombe ziliibiwa, zilipitishiwa hapa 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 juzi tu. Sasa tunakunywa strong tea. Hmm? Mahali inaporwa bwana, karedio kangu nilikuwa nimeacha kwa nyumba bwana, kameporwa bwana. Sasa hizi siwezi kusikiliza kaka station kangu. Hmm? Nakaa tu na huzuni na huzuni tu. Alafu girlfriend yangu bwana amepakwa siku mbili tu amepakwa times 3. Times 3, you can imagine, times 3, times 3. Na hawa maskari wako, they are not doing anything, they are just there. Hao kazi yao ni kula tu mshahara na kwenda hivi. Hmm? Hii kitu ya serikali ifanye kitu, serikali ifanye jambo, hatuwezi kuishi hivi. Hmm? Hmm? Ng'ombe zinaenda bana, tunakunywa strong tea. Tulikuwa tunakunywa chai tikni tikni, kitu imejaa, eh? Kikombe imejaa. Sasa hii tunakunywa strong tea, eh? Watoto sasa hii wanafukuzwa, wengine wameibiwa. Hmm? Mtoto anatoka tu vizuri kawa jirani yangu Chimonjero ametoka tu vizuri ati anaenda shule, tunapata ripoti kwa shule ati hajafika. Tunatafuta yeye mpaka saa hii, mpaka saa hivi ndio tunaona hivi, tunatafuta yeye, mimi niko natafuta yeye, yes, mpaka saa hii. Hmm? Hii inabidi serikali ifanye kitu. Hii sio mzuri sana, hii sio mzuri sana. Sasa mimi ndalia mtoto mwenye sijui times 3. Ah.
Shukran. Aliye na masikio na asikie. Iliyosemwa ni mengi kuliko niliyotarajia au kupania kuyasema, lakini utovu wa usalama ni jambo ambalo halikutakiwa ama halikutarajiwa katika maeneo haya kame, maeneo ambayo yana utulivu na amani. Kwako studio. Tuzamie kwenye kilimo na biashara ambapo mtangazaji wetu Ben Kirui aliweza kutembea katika maeneo ya Nanyuki na kupatana na mfugaji mmoja maarufu zaidi katika mtaa huo ambaye ameweza kuwahimiza wakulima wenzake kuhusu umuhimu wa ufugaji na upanzi wa mimea katika mtaa huo. Basi leo hii hapa taarifa yake. Tuko katika makao makuu ya mzee Nyakundi almaarufu Nyakush. Hujambo?
Sijambo.
Shukran, tumeweza kutembea. Hii ni runinga ya Kaka, tumeweza kutembea kwako ili uweze kuwaonyesha ama kuhimiza wakulima wote walipo mahali walipo jinsi unafanya ufugaji wako. Sijui kama unaweza ukatuonyesha jinsi unafanya ufugaji wako.
Karibu ndani, njoo mkaone ukulima wangu jinsi ninavyopata manufaa, ama saa zingine huwa na manufaa yangu si mazuri vile. Zangu huku ndo kuku zangu kaa. Nilikuwa na kuku nyingi bana. Unaona makuku zilikuwa huku, kuku kama 3,000 juu nilijua nyumba ni mbili. Sasa ulikuwa unapata sasa sijui mara zingine zinakufa, jinsi baridi iko huku, jinsi yani magonjwa mengi kutokea, kuku zangu zingine zikafariki. Kuku nilizobakia nazo ni hizi tu chache hapa. Zimebaki kuku hata zote tu ni za kike, sababu zile ndume zote zilikufa. Hata nilikuwa na mang'ombe pia, ng'ombe zingine zilikuwa zinalala huku. Sasa shida ikatokea, mara uchumi kutokea. Sasa mimi nikaamua kuuza vitu zingine, mang'ombe nikaziuza ili watoto wangu waweze kusoma. Kulingana tu jinsi serikali inaweza tu saidia sisi wakulima.
Kwa kushukisha tu bei za mbolea, kwa sababu kote kwa shamba huwezi unaenda unapeleka kama unaenda chakula ya ng'ombe, mkulima fulani, yani umepanda kama ni hizi manapia grass, kwenda kuweka mbolea huwezi pata mbolea kwa urahisi. Sasa hata ng'ombe zingine hata zinakufa sababu ya kiangazi, jinsi tu hivyo tu. Sasa ndio maana pia huku kuku zangu zilikufa mingi sana sababu ya magonjwa, baridi, nini. Nilikuwa na kuku mingi zilikuwa zinanitagia mayai, nilikuwa tu yani nilikuwa na furaha sababu hizo mayai zingine napeleka kuuza. Lakini jinsi maisha ilikuja ikawa mrama, maisha ikashuka chini sana.
Kazi nzuri unayoifanya, lakini naona kuku wenyewe wana afya.
Wana afya, lakini hii tu ni vile tu kiangazi sasa imeanza kuwa yani imechange kidogo. Sasa hizi ndio zilibaki, sasa hizi ndio zina survive kwa saa hii. Sasa itabidi tena nianze tu kufuga pole pole mpaka siku zitaja kuwa nyingi sasa. Naam.
Nadhani uliniambia pia una shamba.
Shamba ni iko huko nje. Sasa shida hiyo shamba ni ndogo pia, lakini tunaweza enda pia tukaweze kuenda kuona shamba hilo pia. Mwenzangu sasa, karibu kwenye shamba langu hili. Mi shamba langu si kubwa vile, lakini nilikuwa nimepanda hapa vitu mingi. Kulikuwa na kila kitu, nimepanda mamboga huku, nilikuwa nauza. Lakini jinsi hii kiangazi ilikuja ikawa bana, mimi nikapoteza mboga zangu, yani kulikauka, ukosefu wa maji, kwa maana eneo hili letu hatuna ile inaitwaje, borehole la maji, mahali mtu hata anaweza kisima cha maji, hata unaweza enda uchote ama uvurutiwe na maji kutoka.
Kisima.
Hata stima kwanza ndio shida, sababu hata ukitaka kupamba maji kutoka hilo eneo lingine si rahisi. Juu unapata stima hakuna kupamba hiyo maji, labda hata ukinunua sola huku nao jua kukuja ni unaweza pata ni kwa wiki ni mara moja, sababu ile nini inakuanga huku ile inaitwaje, kuchanganya kwa yani ile inaitwaje, yani unapata leo ni jua hata iwake hata siku moja ni baridi tupu tu. Sasa ndio maana unapata shamba langu linakaa bila maji, mboga zinakauka.
Lakini naona bado pia una mipapai pale juu.
Mipapai ninazo, lakini sasa unajua saa zingine mipapai inamea sababu hiyo unapata hata haitaki maji mingi. Lakini kitu kama mboga ni tu mimea tudogo tu hapa chini. Ile sasa unajua papai nayo iko na mizizi mizito, ile ya kutafuta maji kwingine inatembea hivi ikitafuta mizizi. Kwa hiyo hiyo mizizi mizito. Sasa mboga haiwezi ina hiyo mizizi, labda inakaukiwa tu juu hiyo. Mimi ningependa tu serikali kama inaweza tuchimbia nini moja ya huku kama kisima hicho cha maji sasa. Sisi wakulima tunaweza faidika sana. Hata ndio tunaweza pata chance ya kupeleka mamboga, kusafirisha kila kitu. Kila kitu yenye tu anataka sokoni sisi tunasafirisha. Ningependa tu serikali ichukulie mkono sasa.
Kwa hivyo serikali inafaa kujikaza kwa kazi ya ukulima, manake ukulima ni chanzo cha uhai, sio?
Naam.
Haya.
Pia mbolea kushukishwa, maana unaweza pata mimi nikiweka mbolea hapa na kununua mbolea kidogo bana kwa pesa mingi, ukikuja kuweka hapo unapata haitoshi shamba yote. Sasa wewe ndio unaenda gharama ya chini sana. Naam.
Naam, mpenzi msikilizaji, umesikia tu kwa masikio yako, na asiyejua maana haambiwi maana tu. Ni baadhi tu ya mambo ama hoja ambazo wakazi wa mtaa huu wa Nanyuki wanalalamikia kaunti ya eneo hilo ili iweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo, manake kilimo ni chanzo cha uhai kwa wanyama na hata kwa binadamu. Ni mimi wako